Habari ya asubuhi. Walimu, hali zenu? Habari za kazi?
Karibuni sana msafara mzima ukiongozana na mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti. Karibuni sana sana sana. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Habari za asubuhi. Mheshimiwa mwakilishi wa Afande RPC wa Ilala, Afande ASP Mjema, Mheshimiwa mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pia balozi wa amani duniani Madam Fatma Kiklish, mkurugenzi wa Idara Kuu ya Fedha, Uchumi na Mipango Mr. Sanga, mkurugenzi wa Idara ya Itifaki na Uwajibikaji na Ulinzi Peter Kitamwa, makamu mwenyekiti wa Jumuiya Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Mawinda, katibu wa mkoa Ustadh Yasin Masenga, wenye viti wa wilaya zote mliopo hapa za JMAT mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wa idara mbalimbali na manaibu mliofika leo, wajumbe wa idara mliopo ambao leo tumekuja kushuhudia kufungwa kwa mafunzo ambayo mliyapata takriban kwa muda wa siku 7. Maafande kutoka jeshi la polisi mliopo, waandishi wa habari na kila mmoja aliyopo hapa. Kwa hakika nimshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ameendelea kutupa uhai na afya njema, lakini kwa namna ya kipekee pia kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya chombo chetu cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania namna kinavyoendelea. Nyinyi leo ni wahitimu wa mafunzo haya. Ni idara moja tu katika idara 12 za jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa muda wote mliouchukua kuhakikisha kwamba mnafanikisha malengo yenu ya mafunzo. Lakini pia nimshukuru sana afande RPC Ilala pamoja na wakufunzi ambao wametuletea kwa utayari ambao waliouonyesha wa kutoa hayo mafunzo kwetu ili tuendane na wakati katika jumuiya. Kama tunavyojua, idara hii ndio idara ya kitaifa na pia inasimamia uwajibikaji kwa viongozi wetu nchi nzima. Kwa hiyo naamini kwamba mafunzo ambayo mlioyapata yatasaidia sana jumuiya ambayo sasa imekuwa inakuwa kwa kasi na imekuwa ni kimbilio la Watanzania wengi katika kutafuta amani, kuleta maridhiano ya kweli, kuondosha migogoro mbalimbali. Kama tunavyojua, jumuiya yetu inajishughulisha na kuondosha migogoro, na tumeyafanya hayo. Miaka ya nyuma mtakumbuka migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo kwa kiwango kikubwa imepungua, lakini ipo. Hata juzi mnakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na machifu pale Dodoma Ikulu, Mheshimiwa Rais alionyesha kuumizwa na migogoro mbalimbali ambayo ipo na kushangaa kwamba migogoro hiyo inaendeleaje kuwepo wakati nyinyi machifu mpo. Na bahati nzuri kiongozi wa machifu Tanzania Mama Antonia alikuwa pale, ambaye pia ni mjumbe wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania katika kamati kuu. Na Mheshimiwa Rais akawataja pia viongozi wa dini, inawezekana vipi migogoro hii ipo na nyinyi mpo? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatambua kwamba sisi ni wasaidizi wake, viongozi wa dini, viongozi wa mila, tusaidie kuondosha migogoro mbalimbali, lakini kuleta maridhiano, kuleta maridhiano kati ya mtu na mtu, kati ya kundi na kundi lingine, hata kati ya serikali na wananchi, au hata kati ya wanasiasa kutoelewana. Tuna nafasi sisi viongozi wa dini kuleta maridhiano kati yao. Mnakumbuka wakati ule wa ukuta ukawa, wakati vyama vya siasa vilivyoandaa maandamano makubwa nchini, lakini na serikali nayo iliyakataa, ikasema tuone. Mheshimiwa Rais akasema mtawaonyesha. Mzee Magu alikuwa na msimamo wake kuwaonyesha watakaoingia barabarani, na ukawa wameandaa ukuta kubwa, lakini sisi viongozi wa dini tuliweza kuumaliza. Tulikaa, na mimi bahati nilikuwa ndiye mwenyekiti wa mkutano ule, ambapo vyama vya siasa tuliviita pale. CCM alikuja Mzee Kinana, alikuja Mwigulu kuwakilisha Chama cha Mapinduzi, lakini akaja Mbowe, akaja Batia, akaja Profesa Lipumba na vyama vingine. 2 days tumekaa pale. Hatimaye tuliweza kulimaliza lile jambo kwa mazungumzo mezani na ukuta ukavunjika. Tulifanya kazi hiyo kama viongozi wa dini na tukaleta tija kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi kubwa sana katika kusuluhisha hii migogoro na kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia kujisaidia sisi wenyewe kama Watanzania na kuhakikisha kwamba Yale mambo yote ambayo yanaharibu ustawi wa jamii, mambo ambayo yanavunja amani, mambo ambayo hayatuleti katika umoja, yanadhibitiwa. Leo ukiangalia kuna mambo na matishio kadhaa yanasemwa, wananchi wanayataja. Tukiangalia jambo hili la ambalo linatajwa sana la uporaji wa watoto au watu kutekwa, ni jambo linatajwa kwamba linatokea, japokuwa hatujathibitishiwa kwa hakika kwamba hayo mambo yanatokea kweli na yanatokea kwa sababu zipi. Maana ni lazima hapo tuwe makini kwamba ni kweli yanatokea na kama yanatokea kwenye mazingira gani. Jeshi la polisi lenyewe ndio lina haki ya kutuambia kwamba kweli kuna matokeo au matukio ya uporaji wa watoto kiasi hiko, watu wanauliwa, watuthibitishie, kwa sababu kuna wakati unaweza kuingiza hofu tu katika jamii. Na bahati nzuri mwakilishi wa Kamishna Muliro ameingia na maneno yangu anayasikia. Jeshi la polisi lenyewe ndio linaweza kutueleza ukubwa wa tatizo hilo, badala ya sisi wananchi kutiana hofu sisi wenyewe kwa wenyewe. Juzi nimemsikiliza waziri wa mambo ya ndani akikemea tabia ya kuzusha hofu au kutoa taarifa ambazo pengine hazina hakika. Ni vizuri kwa sababu jambo hilo linatuweka salama zaidi. Lakini kwa ujumla wake kwamba kama jambo hilo lipo, ni mambo ambayo hayakubaliki. Sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuzuia mambo hayo kama yapo. Viongozi wa mila ambao tunao ndani ya jumuiya wana haki ya kuhakikisha kwamba matukio ya namna hiyo hayabaki, kwa sababu huyo ambaye anayechukua watoto haangalii dini kwamba huyu ni mtoto wa Kikristo au mtoto wa Kiislamu. Hapana. Kama ana mahitaji ya chochote katika mwili wa mwanadamu atakipata tu kwa mtoto wa Kikristo au mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo ni vita ambayo sote inatuhusu, kama ipo inatuhusu, kwa sababu tunapigania insania. Sisi wote tunapigania ubinadamu. Jamii inapokuwa imestawi, maana yake tutakuwa na jamii ambayo inaishi kwa amani na utulivu, na hata maendeleo yatapatikana, kwa sababu maendeleo ni ya mwanadamu. Alhadara laysat laha din, maendeleo hayana dini. Maendeleo ni hadharatul insania, ni maendeleo ya mwanadamu tu. Tunaposema mathalan uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere au uwanja wa ndege wa Kia, hatusemi kajenga Mkristo, hatujenge kasema Muislamu, umejengwa na mwanadamu. Uwanja wa mpira wa Mkapa, uwanja wa Taifa, huwezi kusema kajenga Muislamu au kajenga Mkristo. Bana insani, umejengwa na mwanadamu. Bandari, madaraja, maflyover na kila maendeleo unayoyaona amejenga mwanadamu, kwa sababu maendeleo hayana dini.
Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania siku zote tunaangalia insania, na ndio maana uwepo wetu hapa, chombo chetu ni chombo ambacho kina viongozi wa dini zote, na viongozi wake ni lazima wawe mashehe au maimamu au wachungaji au mapadri au maaskofu. Ndio muundo na ndio katiba yetu. Nje ya huyo huwezi kuwa kiongozi ndani ya chombo hiki. Tunakaa pamoja na tuna mfano mzuri sana duniani kwamba mseto huu haupatikani popote, na watu wamekuja kujifunza mengi kutoka kwetu. Wakati mmoja tuna mazoezi au tuna mechi ya mpira na mabalozi hawa ambassadors, tulipocheza nao mpira, sisi maaskofu na mashehe tulikuwa timu moja, alafu mabalozi wakawa timu nyingine. Walishangaa, wanasema tunaondoka na ujumbe hatujapata kuona, tumetembea duniani. Mwingine anasema nimekaa balozi nchi 7, mwingine 10, mwingine 15, mwingine 20. Anasema katembea hajapata kuona kama alivyoona Tanzania. Kwamba eti viongozi wa dini tofauti wanakaa, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, kwa sababu ya insania, ubinadamu. Na haya sio kwamba yanapendwa, sio kwamba watu wote wanapenda. Wako hafidhina wasiopenda mahusiano haya, lakini sisi hatutajali madamu tunachofanya ni sahihi kwa mujibu wa maandiko yetu, ni kitu kinachofaa ili kuleta ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi katika kutangulia kusema ili pia kuwatengenezea njia, kumtengenezea njia mwakilishi wa kamishna kanda maalum, kumtengenezea njia mwakilishi wa fandi ya RPC. Mimi nimekuwa ni kama raida yao leo. Raida ikienda hivi unafuata, raida ikienda hivi unafuata, ili waielewe vizuri jumuiya yetu ni jumuiya ya namna gani, inafanya kazi namna gani. Na jeshi la polisi, mimi niendelee kuwashukuru sana kwa sababu tumekuwa wadau wenu, lakini nanyi mmekuwa ni wadau wetu. Mmekuwa mkishirikiana nasi sana katika kuhakikisha kwamba jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania inafikia malengo yake, malengo ya kuondosha chuki kati ya Watanzania. Hakuna dhambi kubwa kama chuki. Chuki ni dhambi kubwa sana na inawagharimu watu wengi sana. Ghilla, chuki. Unamchukia mwanadamu mwenzako kiasi kwamba unatamani usimuone katika ardhi hii. Ulimuumba wewe? Wewe ndiye uliyemuumba. Aliyemuumba anamuona, anatembea, anampa riziki, anampa maisha. Wewe ndiye uliyemuumba, unataka umuondoe bila ya haki yoyote. Al-insanu bina'u Allah mal'unu man hadama. Mtume anasema binadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Binadamu, ukimuua mwanadamu hakuna kumrejesha. Lakini ukivunja kanisa, kesho tu watu watasimama watajenga lingine. Ukivunja msikiti, kesho watu watasimama watajenga lingine. Lakini ukimvunja na kumuondoa mwanadamu, nani wa kumrejesha? Walaqad karramna bani adam. Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu. Ila mwanadamu mwenyewe akijichushia hadhi sasa, akastahiki hizo chuki, akastahiki Mungu, hapo sasa anatafuta yeye mwenyewe jambazi mathalan, anaua watu.
Mtu ambaye anatenda matendo na madhambi makubwa, taban utachukiwa kwa hizo dhambi, utachukiwa kwa kutenda yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, utachukiwa. Lakini mtu hajafanya lolote, unamchukia tu kwa sababu ya imani yake, kabila lake, jinsia yake, mahala alipotoka. La, tukumbuke ule ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao kiasli sote hapa tunatokana na asli moja tu, ni mchanga, ni udongo. Kullukum min Adam wa Adam min turab, asli moja tu. Lakini pia tuna ukhuwatul watania, ule udugu ya kuwa sisi ni Watanzania. Udugu kama sisi ni Watanzania ni udugu wa dhati kabisa ambao tunatakiwa, wanasema niendelee, taendelea kwa muda mfupi, lakini labda nigeukie swala la wanafunzi wetu pamoja na walimu wetu, kwa sababu siku 7 zote mlizokaa hapa mmejitolea. Mmejitolea mkaamua kukaa hapa, kapiga kambi. Kwa kweli mimi nawapongeza sana. Nawapongeza sana kwa sababu mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba elimu hii mnayoipata si kwa ajili ya JMAT tu, lakini kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Lakini wakufunzi wetu, Madam Afande, asante sana, tunakupongeza sana, pamoja na Alhaji pale Afande pia tunakushukuru sana. Mmefanya kazi nzuri. Naamini kwamba Afande anawaona na atawatazama kwa jicho la rahma. Mkirudi vinaweza kuongezeka ongezeka vitu kwenye mabega huko. Mmefanya kazi nzuri na tutaendelea kuliomba jeshi la polisi litulee kwenye mafunzo ya namna hii. Lakini baada ya kusema haya, kwa sababu ratiba bado inaendelea, mimi niendelee kuwashukuru sana sana kabisa, ikiwa leo tunahitimisha mafunzo haya. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Tanzania, Mungu aendelee kuibariki Afrika. Tanzania yetu, amani kwanza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanzania yetu, Tanzania.
Kwa maana kiongozi maalum anaingia gari la kwanza, na gari linalofuata pale ni msafara wa viongozi kwa maana ya ulinzi wa outer perimeter, wa ulinzi wa nje ambao uko kwa ajili ya kuangalia ni namna gani usalama unakuwa kwa kiongozi maalum. Na aliye pale mbele huyo ni afisa itifaki kwa ajili ya kuangalia ni namna gani msafara unafika sehemu gani na waelekee sehemu gani. Tunamuona pale maafisa itifaki ambao ni wa outer perimeter kwa ulinzi wa nje wamesimama mbele ya gari wakiangalia usalama jinsi ulivyo katika uongozi. Aliyeshuka pale ni bodyguard kwa maana mlinzi wa kiongozi akiangalia nyuzi 360 kwa maana ya usalama, na kisha akafungua mlango ili kiongozi aweze kutoka katika ulinzi ambao uko sahihi zaidi. Kiongozi maalum amewasili na akisubiriwa na mwenyeji kwa maana huyu anayempokea. Msafara unaendelea. Msafara unaendelea. Walio nyuma hapo ni wa nyuma yake kabisa upande wa kushoto ni mlinzi kwa maana ya bodyguard, wakipeana utambulisho mfupi kwa maana ya salamu.
Saizi bwana. Salama bwana. Hongera sana kwa kazi nzuri bwana. Eh? Hongera sana bwana. Vipi kijijini kule wajambo wote? Salama eh? Asante sana.
Hapo msafara unaendelea. Tunaona hapo amefika katika sehemu ambapo ndugu mgeni rasmi, mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona ni jinsi gani wale ulinzi wa nje kwa maana ya outer perimeter wakijaribu kuzuia tukio ambao lilikuwa likitokea kwa mmoja wa mwana JMAT au mwanajumuiya alipokuwa akijaribu kutaka kuattack uongozi pale,
Tulia, mama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Haya, nyamaza, nyamaza mama, nyamaza. Leo nasema nini mama? Nani kakudhulumu? Waziri. Upo waziri? Hebu msikilize huyo. Sikilize huyo.
na walio mbele ya kiongozi kwa maana mgeni rasmi walikuwa wakijaribu kulinda ulinzi wa kiongozi maalum kwa maana VIP, kwa maana VIP protection ikitokea hapo, na msafara unaondoka sasa moja kwa moja mpaka kuelekea kwenye gari maalum la VIP kwa ili aweze kuondoka.